Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ameitaka Tume ya Haki za Binadamu kuwa makini katika ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wananchi juu ya maeneo waliyoyachagua ili kupata taarifa sahihi zitakazosaidia uimarishaji wa haki za binadamu katika sekta ya biashara. Mwalimu Harun ameeleza hayo wakati akizungumza na ujumbe kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliofika ofisini kwake Mazizini Zanzibar kwa lengo la kuelezea dhamira iliyokusudiwa katika ukusanyaji wa maoni ya wananchi yatakayosaidia kuandaa mpango kazi wa haki za binadamu na biashara nchini.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni tahadhari yangu moja muhimu, na nataka tuwe makini kwa sababu hili lengo ni zuri sana, tusije tukadistort the main objective ya jambo lenyewe. Kwa hivyo mimi kana hayo niliyopokea na kutakieni kila la heri. Sidhani kama utaratibu utaruhusu ili, kwa sababu kunakuwa mara nyingi mnapokuwa mikutano ya exit entry ile ya kuingia na kutoka, lazima na, kama mtakuja kutoa briefing ya exit ile ya kwamba tumefanya nini. Sina hakika kama taratibu zetu zinaruhusu, lakini ningefurahi kujua at least ku highlight yale ambayo yalijitokeza, yale ambayo kimsingi pengine kabla ya kufikisha kunakohusika, ili kama na sisi tuna maoni juu ya masuala yale, je tutoe maoni siku hiyo tukijaje.
Naye Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Hamad amesema serikali zote mbili zimeridhia kuwepo kwa mpango kazi wa haki za binadamu na biashara ambao utajenga mazingira mazuri katika utoaji na upatikanaji haki katika sekta ya biashara.
Sasa hatutochelewa tena kwa sababu serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, zimeridhia kuwa na mpango kazi huu wa kitaifa. Kwa kinachofuatia sasa hivi, baada ya kumaliza hili zoezi la kukusanya maoni, sasa hivi tuko kwenye kukusanya maoni ili hatua inayofuata sasa tuandae mpango kazi. Sisi tume tunaratibu mchakato huu wa kuandaa, lakini baadaye tunapeleka kwa serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar ile rasimu, halafu serikali tena itatoa maelekezo yake kulingana na kile ambacho kimetayarishwa, kimeratibiwa huku sasa hivi na tume na wadau wengine.
Kwa upande wake, ndugu Patience Ntwina, Katibu Mtendaji wa Tume ya Haki za Binadamu, akiwa katika kikao hicho, ametaja maeneo atakayoyatumia kukusanya maoni kwa upande wa Zanzibar kwa lengo la kupata mpango kazi wa haki za binadamu na biashara.
Lakini zoezi hili tunalofanya hapa Zanzibar pia lilifanyika kule bara kuanzia tarehe 20 mpaka 25, na maeneo ambayo yanashughulikiwa ni kama maeneo saba. Kwa ujumla ni maeneo saba yenye vipaumbele vya kisekta ambavyo viliidhinishwa na kamati tendaji ya kitaifa. Maeneo hayo ni uziduaji na nishati, maana ya extractive and energy, alafu kuna eneo la uzalishaji na usindikaji, maana ya manufacturing and processing, lakini kuna eneo jingine la kilimo na uchumi wa bluu, maana ya agriculture and blue economy. Lakini kuna eneo la utalii na ukarimu, tourism and hospitality, na eneo jingine ni kazi na usafirishaji, works and transport, na jingine ni mawasiliano ya kidijitali, digitalization and telecommunication, na eneo jingine ni biashara na fedha, yani trade, commerce and finance. Haya ndio maeneo ambayo yamechaguliwa kwamba yachukuliwe kwa hatua hii ambayo tunaelekea nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa hapa kama nilivyokwisha kutangulia, zoezi lilishafanyika bara. Kwa hapa Zanzibar zoezi hili limepangwa kufanyika kuanzia leo kama nilivyosema, na linakusudia kuwafikia wadau wa uchumi wa buluu, utalii na ukarimu, na uziduaji na nishati.
Kazi ya ukusanyaji maoni kwa wananchi wa Zanzibar itafanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 31 mwezi Julai 2024 kwa Unguja na Pemba. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.